Mbunge wa jimbo la Singida Mashariki Mheshimiwa Miraji Jumanne Mtaturu ameendelea kuwakumbuka wanafunzi katika jimbo lake kwa kuwanunulia vifaa mbalimbali vya mashuleni, vifaa ambavyo ni pamoja na sare, madaftari na kalamu, vyote vikiwa na thamani ya zaidi ya shilingi milioni 30, ambapo wanufaika ni wanafunzi wa shule za msingi na sekondari wapatao 1161 kutoka katika familia zisizo na uwezo zilizopo jimboni humo. Hatua hiyo ni utekelezaji wa ahadi yake ya kuwasaidia wanafunzi katika jimbo hilo, ikiwa ni kuunga mkono jitihada za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli za kutoa elimu bure kuanzia shule za msingi hadi sekondari.
Unajua mtenda mema anajulikana, na huyu amewalenga haswa wapiga kura. Unajua hili anayohangaika nalo ni taifa la kesho. Msitarajie sisi wazee hapa hata upewe uniform uipeleka. Sisi tunahangaika na watoto hawa ili baadaye watengeneze taifa lililo bora. Na Mtaturu, kwa hili mimi nakushukuru na nakuheshimu. Endelea kwa mtindo huu, Mungu ataendelea kukubariki na maisha yatasonga na CCM itakupenda zaidi.
Kwa kweli ninayo furaha kubwa kwa jinsi mbunge wetu alivyojitoa, amejitoa kwa moyo wa dhati. Yaani tulikuwa tumepoteza kitu cha thamani ndani ya miaka 9, lakini sasa hivi tumepata lulu, na hii lulu tunatakiwa tuitumie, tusije tukafanya mchezo. Tulipoteza, sasa hivi tumerudisha lulu. Tunalo jembe ambalo tunahitaji ushirikiano. Ushirikiano utoke kwa wazazi, ushirikiano utoke kwa watoto wetu. Kwa hiyo ina maana mheshimiwa wetu mbunge amemwenzi rais wetu Nyerere. Hayo alikuwa anafanywa na Rais Nyerere. Kwa hiyo sasa hivi yeye amemwenzi, hatujapoteza. Kama ulitoa kura yako kumchagua, haujapoteza. Jua umejiwekea hazina ya baadaye.
Ninayo jambo ambalo napenda kusema mbele yako mbunge. Mungu akubariki sana kwa mambo ambayo anayafanya haya. Makanisani amekuwa sababu kubwa sana. Mpaka huko majimbo mengine wachungaji wanatuonea wivu kidogo jimbo letu la Ikungi, maana anatembelea kila makanisa na ameweka alama kila kanisa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Baba, Mungu akubariki. Na hii unatia muhuri maneno yako ambayo anasema kwamba maneno kidogo kazi zaidi. Jamani, kazi zaidi. Nikutie moyo, usiogope. Hata Yesu mambo aliyokuwa anayafanya tangu zamani alikuwa anapata changamoto nyingi. Anafanya mambo mazuri, lakini watu wengine walikuwa hawamtii moyo, lakini walikuwepo, walikuwa wanajua kazi anayoifanya. Tunajua kazi yako. Mungu akubariki, tunakuombea mbunge wetu.
Hapa kutoa shukrani zangu za dhati kwa mbunge Miraji Jumanne Mtaturu. Ndugu zanguni, sina la kusema. Ndani ya moyo wangu ninawiwa jambo. Nawiwa jambo kwa nini? Kwa sababu zifuatazo. Wanasema Wanyaturu wanasema hivi, ndogora merageo enenda yonenda kweli kweli. Sasa ninawiwa deni na mimi kwa wananchi wa kata yangu. Sasa Mheshimiwa mbunge, sijui utafanyaje, mimi sijui, lakini madiwani wenzangu mlioko hapa, mfano huu aliyetoa ndugu yetu mbunge wa jimbo la Mashariki hajasema na hawa, mimi nafsi yangu amesema na mimi kwamba nitakapokwenda huko na mimi nifanye mfano huu, walau hata kama si kama alivyofanya yeye, lakini walau na mimi nionyeshe kwa kiasi fulani kwamba na mimi ninawajali wananchi wangu, ninajali chama changu, ninajali nafasi iliyopewa ili niwatumikie wananchi. CCM oye! Ndugu Mheshimiwa mbunge, kwa niaba ya halmashauri nikushukuru sana sana tena sana, kwa sababu ni wabunge wachache waneweza wakakaa wakatafakari wakaona kuna wanyonge nyuma yao wanahitaji msaada kama huu. Ukitazama ni msaada mdogo sana, lakini si mdogo sana. Wapo ambao wanashindwa kabisa kununua uniform na hizi daftari za shilingi 3000 na kalamu ya shilingi 200, anashindwa. Sasa anapopata msaada namna hii, basi ina maana tayari amepata fursa fulani, ile shilingi 3000 akanunue kibaba, mtoto afanye nini? Mtoto aweze kula. CCM oye! Kwa ndugu zanguni, hili ni deni kubwa ambalo amefikiri ndugu yangu Miraji kurudisha fadhila ndogo kwa watoto ambao Hawana sehemu ya kupatia vitu kama hivi. Sasa niwaombe kwenu wazazi kama halmashauri kwamba niombe sasa pasiwepo na tatizo la kusema kwamba ndugu zanguni, mtoto haendi shule kwa sababu hana daftari, mtoto haendi shule hana uniform. Na si hii tu, na wengine tuwashawishi. Wapo ndugu zetu ambao wana nafasi nzuri katika halmashauri hii, basi waige mfano kwa mbunge wao kwamba tuwahudumie watoto hawa. Hawakuja kimakosa duniani, wamekuja ili waweze kuwa kama sisi.
Ninajua shule imefunguliwa jana na niliahidi kwamba nitahakikisha wale watoto ambao wana mazingira magumu basi nitawasaidia uniform. Nilitamka uniform kama mnakumbuka vizuri, lakini mimi nimeenda ziada kama alivyosema hapa mkurugenzi pamoja na afisa tawala, katibu tawala wameniambia kwamba mimi nilijua uniform tu.
Kwa kweli sasa mimi nilikuwa nashangaa ulipokuwa unatoka kwenye OTC kwenda kwenye
Mheshimiwa Yunde, ni kweli nilisema hivyo, lakini kahisi kwamba unaweza kama mtu alishindwa uniform akapata uniform kampa hapa, kesho tena akaanzisha tatizo la daftari, kesho akaanzisha tatizo la kalamu. Sasa kwa nini iwe hivyo? Nikasema hapana, mzazi wajibu wake ubaki kumwandaa mtoto kwenye chakula, amwandae mtoto kwa ajili ya kwenda shuleni, labda anunue na kiatu. Lakini mimi nikasema nifanye hivi vingine. Na naomba niwaambie ndugu zangu, wafadhili wa siku hizi hata huko duniani wanasema kama una shida ya suruali, shati pamoja na viatu, wanakuuliza wewe una nini katika hivyo vitatu. Lazima wakuulize. Wanasema mimi nina shati. Anasema sawa, tutakupa suruali, tutakupa na kiatu. Maana yake hata uniform zenyewe nilisema uniform, lakini nimeleta na ziada yake. Kwa hiyo bado Mungu ananiongoza kwa kile ninachopata nagawana na wananchi wangu, hasa wale wanyonge, ili tuwasaidie na tuunge mkono juhudi za rais ambaye anataka Watanzania wote wawe sawa. Sasa baada ya maneno haya, mimi niliandaa safari hii nitatoa uniform kwa wanafunzi 1161. Makofi kama hayatoshi vile, ambazo kwa shule ya msingi tutakuwa tumetoa watoto 807, 807. Kwa shule za sekondari watoto 350 kwa shule za sekondari, na tutatoa madaftari kwa watoto wote wote ambao nimesema 1161 pamoja na kalamu pamoja na uniform, I mean kalamu pamoja na penseli zake. Tutatoa madaftari kwa maana ya tutatoa uniform pia moja, tutatoa wale wa sekondari tutatoa counter book tatu, counter book tatu na kalamu mbili kwa ajili ya kuanzia. Lakini pia tutatoa shule za msingi tutatoa madaftari mawili pamoja na penseli mbili kwa ajili ya watoto wa darasa la kwanza. Kwa jumla ya gharama za mradi huu mwaka huu tutatoa jumla ya shilingi milioni 30 na shilingi 6,000. Milioni 30 na shilingi 6,000 ndio gharama nzima za mradi huu kwa mwaka huu. Yote hii ni kuweka juhudi na mimi katika kuhakikisha elimu inapatikana kwa watoto wote ili tupate maendeleo ya kweli. Jamii iliyoelimika ni jamii ambayo inaelewa mambo, inaelewa mazingira yake. Ninaamini kabisa mchango huu niliopanda leo utakuwa na matokeo makubwa miaka mingine ijayo. Niwaombe sasa, kama alivyoomba mkurugenzi, wa kuwahimiza watoto waende shuleni. Tunao wajibu wa kuwasimamia, tuwasimamie kushirikiana na walimu. Walimu wakiwa na changamoto na watoto, tuwape ushirikiano. Tusiwaone walimu ni maadui. Maana kumekuwa na tatizo, wazazi wanadhani watoto wanaonewa. Mwisho wa siku walimu wanarudi nyuma, wanavunjika moyo. Niwaombe sana wazazi tuwaunge mkono walimu katika kusimamia elimu ya watoto wetu. Kwa hiyo baada ya maneno haya, naomba nitamke rasmi kwamba zoezi la ugawaji uniform kwa watoto wa elimu ya sekondari na msingi katika jimbo la Singida Mashariki kwa mwaka 2021 limezinduliwa rasmi na tunaanza leo Ikungi.